Benki Kuu ya Tanzania BoT imefanya mkutano na waandishi wa habari mapema hii leo jijini Dar es Salaam, ambapo mwenzetu Upendo Michael alihudhuria katika mkutano huo na tunazungumza naye hivi sasa. Upendo, hebu tueleze ujumbe mkubwa hasa wa BoT ni upi wakati huu ambapo kumekuwa na mjadala na tumeripoti mara kwa mara kuhusiana na mabadiliko ya baadhi ya fedha kuondolewa kwenye mzunguko wa fedha kama ambavyo BoT ilitoa taarifa yao.
Asante sana Raymond. Ni kwamba kama tunakumbuka wote, Oktoba 26 ya mwaka huu Benki Kuu ya Tanzania ilitoa tangazo ambalo linaonyesha nia ya kuondolewa kwa noti ambazo ni toleo la mwaka 1985 hadi mwaka 2003, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba zile noti hazitakuwepo kwenye mzunguko kama ambavyo wamedhamiria. Leo hii hapa jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa sarafu Benki Kuu ya Tanzania Ilulu Ilulu yeye amezungumza na waandishi wa habari kutoa ufafanuzi zaidi, kwa kuwa anasema kwamba kumekuwa na maswali mengi kwa wananchi ya kwamba kwa nini hizi noti ziondolewe kwa sasa hivi na kwa nini sio muda wote. Amebainisha kwamba hili ni zoezi la kawaida ambalo limekuwa likifanyika mara kwa mara, na akabainisha kwamba tangu mwaka 1966 Benki Kuu ilipoanzishwa, hili zoezi limefanyika kwa mara nne, na wanafanya hivyo mara tu baada ya kufanya majadiliano ya kuweza kuondoa hizo fedha kwenye mzunguko. Na sasa hivi kama tunavyofahamu, fedha ambayo inazungumziwa, noti inazungumziwa, kuna noti ya 200, kuna noti ya 500, kuna noti ya 1000, kuna noti ya 5,000, kuna noti ya 10,000. Na hizi ndizo zile ambazo zilitolewa kwenye hayo matoleo niliyosema mwanzoni ya mwaka 1985. Na amesema zoezi hili litaenda kuanzia Januari mpaka Aprili, na hii itakuwa ni miezi mitatu, na watatumia benki za kibiashara, lakini pia na Benki Kuu ya Tanzania ni miongoni mwa maeneo ambayo yatatumika. Kitu ambacho ameendelea kutoa tahadhari ni kwamba Benki Kuu haitotumia mawakala, badala yake benki zitafika kwenye maeneo hususan vijijini kule ndani ndani, na pia ili waweze kutoa hizo fedha ambazo zinatakiwa, na baada ya hapo fedha zenyewe zitapigwa marufuku kutumika kama hela halali ya Kitanzania. Nini wengi wanajiuliza, hizo fedha baada ya wao kukusanya zinaenda kufanywa nini? Amesema kwamba hizo fedha baada ya kukusanywa zinaenda kuteketezwa kama fedha nyingine ambazo zimekuwa zikiteketezwa, zile noti ambazo ni chakavu. Kwa hiyo fedha zitakazokusanywa hizo zitaenda kuteketezwa. Lakini tahadhari pia ambayo ameitoa kwa wananchi ni juu ya kuwa waangalifu na wale wauzaji wa fedha za wale wanaotangaza mitaani kwamba wanaonunua fedha chakavu na fedha za zamani, kwamba hiyo ni kinyume na sheria na kwamba hawatahusika katika zoezi hilo, na mwananchi yeyote anayejua kwamba ana noti ya aina hiyo ndani ahakikishe kwamba anafikisha Benki Kuu ya Tanzania na benki za kibiashara ambazo zimeainishwa. Kitu kingine ambacho ameainisha ni kwamba hizo noti ambazo zinatolewa kwenye mzunguko hazitachapishwa nyingine mpya, kwa maana kwamba zile ambazo hazijawahi kuonekana, bali zile ambazo zimetolewa kwenye toleo la mwaka 2010 ndizo zitakazoendelea kuwa kwenye mzunguko, si kama ambavyo wananchi wamekuwa na mawazo ambayo anasema kwamba ni potofu, kwamba Benki Kuu imefika mahali ambapo inataka itoe hizo fedha ili ziweze kurudishwa fedha nyingine ambazo pengine inaweza ikawa na picha ya kiongozi ama picha zingine zozote ambazo wanatarajia kuweka wao. Wamesema lengo si hilo, bali ni baada ya kukaa na kukubaliana kwamba zina uwezo sasa wa kuondoka kwenye mzunguko huo, na zoezi hili litaendelea mpaka hapo Aprili, na kutakuwa na miezi miwili ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Kwako Raymond.